Na yuko ushahidi mwingi, Mwenyezi Mungu amebadili maamuzi yake kwa viumbe baada ya dua. Uko ushahidi mwingi. Zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam, zama za Nabii Musa, siku moja alipita mahala akamkuta mama mmoja ana mumewe hawana mtoto. Wakamwambia Mungu, wakamwambia Musa, nenda katuombee kwa Mola wetu, hatuna mtoto, tuna miaka mingi sisi hatuna mtoto, tunatamani kupata mtoto. Musa akaenda mikati, akaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, kuna waja wako katika walionituma wanataka mtoto, hawana mtoto. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambie waja wangu hao nimewaandikia watakufa bila ya kupata mtoto. Musa mjumbe hauawi bwana, karudisha majibu. Allah anasema hamtapata mtoto, mtakufa wagumba. Hiyo ndio kadari ya Mwenyezi Mungu. Walipoletewa taarifa hiyo, wale hawakukata tamaa, hawakuchukia, hawakumkasirikia Mungu. Waliongeza ibada, waliongeza kumsabihi Allah, waliongeza kumuomba Mwenyezi Mungu, waliendelea kumuomba Allah sana, mpaka siku moja akapita mgeni tena anatangaza dini, akapita katika kijiji chao, amekatikiwa masurufu, anataka kulala msikitini, anataka kulala nyumba ya ibada kwenye sinagogi. Wale watu wa familia, yule mume alipoona yule mgeni mpaka watu wanatoka nyumba ya ibada, hatoki mle ndani, anaonekana kama hana pa kulala, alimshika mkono yule mgeni akaenda naye nyumbani, akamtafutia kitanda kizuri, akamwekea chakula, akampatia maji ya kutawadha, akamwekea mswala kama anatamani kufanya ibada usiku. Akakaa kwao siku tatu, akala akanywa. Siku ya kuondoka wakachukua masurufu ya chakula wakamfungia, wakampa. Alafu yule bwana akasema, sina cha kuwalipa, naomba nikuombeeni dua tu. Yule bwana akanyanyua mikono kumwambia Allah, na akawaambia wale waseme wanachokitaka. Wakaombewa dua. Walipoombewa dua, mwezi ule ule wa dua, yule mama akashika mimba. Mwezi ule ule yule mama akashika mimba. Alipofika miezi 9 akapata mtoto. Baada ya miezi kadhaa tu, mimba nyingine, mtoto hata hajatembea vizuri, mimba. Mtoto akatembea, mimba ya tatu. Mwaka wa 4 Musa anarudi katika lile eneo, anawakuta wale familia wana watoto wawili na mama na mimba ya
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
miezi 6 kubwa inaonekana. Watu wanamsomea Musa, wanamwambia Musa, wewe muongo, wewe ulituambia watu hawatapata mtoto na kila mtu alijua kijiji kizima hapati mtoto, mbona leo ana watoto wawili? Mungu wako Musa muongo, Mungu wako Musa tapeli, Mungu wako Musa muongo, anasema vitu havipo, anasema vitu havimiliki. Musa ikamhuzunisha. Nabii Musa alayhi salamu akarudi kwa Mungu mikati haraka kumuomba Allah. Anamfedhehesha, ya Rabbi, mbona unanifedhehesha? Niambie siri ya haya. Kweli ulinihakikishia hawapati watoto, mbona tena na mtoto? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allahi Musa, usihofu mja wangu, mimi wale nimewapa kwa sababu ya kubadili kadari yangu, niliibadili kwa sababu ya kipenzi changu. Katika umma wako ninaye kipenzi changu, anachotaka anafanya, ninachotaka anafanya. Na hii tunakwenda kufundishwa na kuelekezwa dua. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawakubalia bila ya kujali wewe unamthamini, wewe unamuona anafaa, wewe unamuona mzito. Yani usimpime mtu kwa Mungu kwa macho yako. Thamani ya mtu haipimwi kwa macho yako. Thamani ya mtu kwa Mwenyezi Mungu inapimwa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mja huyo. Anaweza kuwa mtu mdogo sana, unamuona hana thamani, lakini huyo ndo mtu mkubwa mbele ya Mola. Akinyanyua mikono Mwenyezi Mungu anajibu. Nabii Musa alayhi salamu akamuuliza, huyo mtu aliyepo kwenye umma wangu, mimi nabii, ananizidi mimi anaweza kuomba kitu kikawa. Mimi nimekwambia fulani anataka mtoto, kanambia simpi, na mimi ni mja wako, ni mtume katika Bani Israeli. Kuna kiumbe mwingine anaweza kuwa na bora kwa dua zake kuliko mimi nabii wa Mungu?
Mwenyezi Mungu akamwambia naam, yupo. Mwenyezi Mungu aliposema yupo, Nabii Allahi Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, namtamani kumuona mtu huyo ninayemuongoza kwenye umma wangu ambaye ni bora kuliko mimi kwa nafasi yake ya maombi mbele yako. Mimi nikabaki mtume tu, eti anafika mahala yeye anaweza kuomba jambo likawa, mimi nataka kumuona huyo mtu. Allah akamwambia Musa, chukua funga safari. Mwenyezi Mungu amenituma kwako, anataka nyama. Musa akamchukua mpagazi wake, mwanafunzi wake, akasafiri naye mpaka mashariki. Alipofika katika lile eneo, alimkuta yule mtu anafanya ibada na ameelekea upande wa baharini. Yule bwana akafanya ibada yake, kamaliza kusali. Alipomaliza kutoa salamu ya sala, akamwambia asalamu alaika ya Musa ibn Imrani nabii Allah, amani iwe juu yako we Musa mtoto wa Imrani, nabii wa Mwenyezi Mungu. Yule Musa kwanza akashtuka, huyu mtu mimi nimefika, nimenyata, nimekaa nyuma hapa, sijawahi kufika, kanijuaje mimi Musa tena nabii wa Mungu? Ikaanza kwanza indicator kugonga kichwani, kuna watu Mungu kawapa kitu cha ziada. Alipogeuka na kusalimiana naye, akaambia Mola wako kanituma, anasema ataka nyama. Yule mtu akaambia Mola wangu anataka nyama. Akajibu Musa ndio. Akamuuliza pili, Mola wangu anataka nyama? Akajibu Musa ndio. Aliposema mara ya tatu ndio, yule bwana akatomoa jambia katika mkono, katika kiuno chake, akasogeza kanzu yake juu, akaanza kukata mapande ya nyama katika paja lake, anamkabidhi Musa. Akakata pande la kwanza la nyama kapeleka, kakata pande la pili kapeleka, kakata pande la tatu kapeleka. Musa pamoja na ujasiri wake, damu zimesimama zinachirizika kwa woga na hofu. Musa akamwambia inatosha, hizo zote nitapeleka, usiongeze. Akachukua mipande ya nyama akazunguka mbele kidogo, hatua chache, akanyanyua mikono kumuuliza Mungu, ambie hivi huyo mtu wa namna gani? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nilikwambia na watu wangu tumekubaliana, nikitaka langu ananipa, akitaka lake nampa. Sasa ndio huyo katika waja wangu, huyo ndio aliwahi kupita kwa wale watu alipowaombea dua na kuwaambia Mungu wape watoto, kwa kuwa mimi tumekubaliana na yeye, nachotaka kwake ananipa na anachotaka kwangu nampa. Nilibadili kadari yangu nikaamua kuwapa watoto. Kama ameweza kutoa nyama za mwili wake, nini kumjibu dua ya mtoto ya mja wake? Nabii Musa alayhi salam akaona kumbe inawezekana. Na mimi nataka nikuambie kwenye dua inawezekana. Sisi tuliosimama hapa kwa idhini yake Subhana, huenda ndiyo ikawa sababu ya kufungukiwa mambo yako. Kama ulikuwa na maisha yanakwenda kombo, Mungu atayatengeneza. Kama ulikuwa na biashara zinasuasua, biashara hauzifikii malengo, umekaa tu pale dola 300,000, dola 400,000, unataka kuondoka kwenye dola milioni 4, milioni 5, mkabidhi Mwenyezi Mungu majukumu na inshallah utafungukiwa. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kama unaona ndoa inakusumbua, Allah atafungua ndoa. Kama biashara inakusumbua, Allah atafungua biashara. Kama kazi ndiyo tatizo, Allah atafungua kazi. Kama afya ndiyo tatizo, Allah ataondoa maradhi, atakupa afya njema na kila kitu kitakaa sawa kwa baraka ya dua hii. Tuseme inshallah. Lakini dua hii ina utaratibu na naomba mnisikilize vizuri. Dua hii ina nini? Dua hii ina nini? Ina utaratibu, naomba mnisikilize vizuri. Hatunaga dua za magumashi sisi. Kesho tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tuseme inshallah. Kesho tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tuseme inshallah. Kila mmoja anatakiwa aje hapa na chupa ya maji ya ujazo wa lita 1.5 yenye maji masafi ndani. Tunaanzia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, waja'alna nahara maasha. Mwenyezi Mungu ameujalia mchana kuwa ndio maisha. Kwa nini mchana umekuwa maisha? Una siri kubwa sana, kwa sababu ndani ya mchana kuna oxygen. Upatikanaji wa mchana ndio unazalisha oxygen. Ni yale ya jua inapopiga katika jua, katika mimea, mimea inazalisha oxygen baada ya photosynthesis kufanyika. Ile green inapatikana na oxygen inazaliwa, na oksijeni hii ndio inayopatikana kwenye maji, na ndio maana maji yakawa salama, yakawa tohara na masafi. Kuna siri kubwa imejificha kwenye maji.
Ndio maana pia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 21 aya ya 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratika fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Amejalia kwa maji kila kitu kukiumba na kukifanya kuwa hai. Maji ndiyo msingi wa kuharibu mabaya yote, na ndiyo maana maji yana siri kubwa sana. Nataka nikupe siri ambayo ulikuwa huna. Waislamu wanaweza kunielewa, msio Waislamu mtanielewa baadaye. Wanadamu kabla ya kuswali, Muislamu anatakiwa kutawadha, kuondoa hadath, ndivyo sivyo? Na anatawaza viungo 7 vya mwili, sawa sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Anatawadha viungo vingapi vya mwili? 7. Kama ulikuwa hujui ndio nakupa hiyo 7. Mdomo, pua, mdomo, masikio, kichwa, mikono na miguu. Viko viungo 7 vya kuchukua udhu. Na kuna kutoa hadath, kunawa, ile kutawadha, tofauti na kuondoa najisi. Yaani hii haijalishi, hata ukisinzia tu lazima utawadhe hadathi. Ni muhimu sana hii kuondoa, na ndo swala inatimia, na haiondolewi kwa chochote ila maji, na ikikosekana maji ni mchanga. Hayo mambo mawili tu ndio yanaweza kuondoa hadath, na ndio unaweza kupata fursa ya kusali. Sasa nataka nikwambie, maji yanatumika kuoga, maji yanatumika kunywa, kuoshea magari, si kufanyia nini. Yaani kizitaja kazi za maji mpaka zinakuwa sijui, zingine nitakuwa ni sizijui. Manake mpaka nguo unayovaa leo imetengenezwa kwa kutumia maji. Yaani hizo nyuzi zimetengenezwa kwa maji, zimefumwa ndani ya maji, zimetiwa rangi ndani ya maji, zimekaushwa, ndio ikapatikana nguo. Maji yana siri kubwa sana. Sasa kesho kila mmoja aje na lita 1.5 ya maji. Wewe ambaye maisha yako unataka kuona nini kimefanyika, wapi umeferi, nani kakukwamisha, kwa kiwango gani umekwama, njoo na maji, lakini beba mpaka na watoto wako. Naamini watoto wengi wanatoka shule kuanzia saa 10. Hakikisha kila mtoto wako anakuja na chupa ya maji hapa. Ukishakuja na ile chupa ya maji, kuna kazi itafanyika ya dua kesho. Na hapo ndipo tutakapoanza kugundua dhiki, shida na tatizo linalotusumbua hapa hapa uwanjani. Yaani kama wewe shida yako kubwa ni mashaitani, kupitia maji haya tutaona hapa hapa. Lakini kama mama yako mzazi ndo mwanga, hapa hapa tutaona. Lakini kama jirani yako ndo anaharibu maisha yako, hapa hapa tutaona. Lakini kama kazi yako inaharibiwa na mfanyakazi mwenzio, hapa hapa tutaona. Lakini kama biashara yako inaharibiwa na mfanyabiashara mwenzio, hapa hapa tutaona. Lakini nachoomba, beba maji, chupa ya maji muhimu sana hiyo. Naweka maji masafi, sio lazima ya kununua dukani, yasiwe na vumbi tu. Nunua hata kama maji hayo ni yale maji ya kunywa unayokunywa nyumbani, kikubwa yawe masafi na unaweza kunywa. Tutaanzia hapo. Hayo maji yatafanya kazi gani? Hayo maji yatafanya kazi baada ya kujua kila mmoja tatizo lake. Tutawapa dawa maalum bure, tutawapa dawa maalum bure, tutawapa dawa maalum bure. Narudia tena, tutawapa dawa maalum bure. Hiyo dawa na hayo maji ulionayo itakwenda kubadilisha maisha yako upya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa utaratibu tutakaokuelekeza. Tuseme inshallah. Yaani kama ndoa ndo shida yako, wallahi mkutano huu utakupa mume bora. Kama biashara ndo shida yako, biidhnillahi mkutano huu ndio utakwenda kutengeneza biashara yako. Kama maisha yako yanagoma goma, kama mambo yako hayaendi, afya yako mgogoro, we kila siku unaumwaumwa, mkutano huu utamaliza shida ya maradhi inayokusumbua. Tuseme inshallah. Muhimu kesho kuja na maji na watoto wako wote na familia yako yote. Kama kuna wagonjwa nyumbani, njoo nao, kwa sababu maji haya yatasomewa hapa hapa.
Utaona tatizo hapa hapa, na kuna watu watakunywa hayo maji hapa hapa, wataondoka na matatizo, wataondokana na matatizo yao hapa hapa kesho hiyo hiyo biidhnillah. Kuna mtu ataletwa kutoka nyumbani kesho, kabebwa kwenye kitanda, lakini ataondoka hapa anatembea kwa idhini ya Subhana kupitia maji hayo. Tuseme inshallah. Bado hujanielewa? Wangapi wanasema kesho kila mtu atabeba chupa yake ya maji na maji ili aone maajabu ya Mungu katika dua, mkono juu. Inshallah Mungu afungue. Lakini kila mmoja akamwambie mwenzake, boda boda, vijana wangu, wewe Mungu hajakuandika ufe na kuendesha bodaboda bwana. Utaendesha bodaboda mpaka lini? Unatakiwa na wewe umiliki bodaboda, upe kijiti wa chini yako, uwe bosi na wewe unapokea hela kwa siku. Sasa njoo tukubadilishie maisha. Dua hii itakwenda kubadilisha maisha. Na uko utaratibu kwa wale ambao watahitaji kuniona private, watamuona mwenyekiti wetu Sheikh Uthmani Mkwanduke yule pale mwisho, watapewa utaratibu wa kuniona private. Nitakuwepo hapa kwa siku kadhaa, zitumie siku hizi 4, 5, 6 nitakazokuwa hapa kuhakikisha kila kitu chako tunakaa pamoja, tunashauriana. Wewe ambaye uchumi uko chini, unataka tuusogeze, iko njia ya kukusaidia, sio kukupa utajiri. Haiwezekani una 500,000 unataka uwe tajiri, lakini tunaweza tukakusaidia kwa idhini ya Mungu kutoka kwenye 500,000 angalau kamiliki milioni 5 ukawa na uhakika. Inawezekana hujawahi kuigusa milioni tangu uzaliwe. Tukusogeze huko. Maisha ya kula unachopata si bora. Maisha bora ni kula unachotaka na utaishi hivyo, kuvaa unachotaka na utaishi hivyo, kunywa unachotaka na utaishi hivyo. Lakini shikamana na sisi katika dua hii, ndio utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna tutakavyokusaidia katika dua yetu hii. Niwaombe kutoka moyoni kwa dhati kabisa, kesho kila mmoja atakuja na maji yake lita 1.5, mualike na mwenzako. Na kesho weka nia hasa kwamba nakwenda kwenye dua kupunguza shida, kuondosha matatizo, kunirudisha katika uchumi mzuri, kuniletea mafanikio. Beba matatizo yako kesho, kwa sababu dua ya kesho itakuwa na vituo 7, na kila kituo tutakuwa tunatia nia kuondoa moja baada ya jingine. Wewe vituo 7 unaruhusiwa kutaja matatizo 99. Matatizo 99 nani anayo kati yetu hapa? Nani ana matatizo 99 kati yetu? Yaani unayo mengi, 5, 6, 10, 8, 12 ndio yamezidi sana. Sasa dua inayosomwa kesho inaondoa matatizo 99 na itakuwa na vituo 7. Ni wewe tu kesho kushiriki hapa na watoto wako. Kama mwanao shuleni ndio mjinga wa mwisho, kila siku anasoma haelewi anachosoma, njoo tumpe akili mpya. Mwanao sio mjinga, kuna mashetani tu yamemuharibu. Tunataka asome na afaulu. Kwani hao watoto wengine wanafaulu wana nini? Mtoto wako kila siku inakuwa bwege tu la mwisho mwisho. Njoo tumsaidie kwa maji haya, tuseme inshallah. Kama wewe uchumi wako mgumu, biashara ndogo ndogo unajaribu hazikusogezi, njoo tukusogeze katika biashara ndogo. Lakini kama ni mfanya biashara mkubwa, unataka mafanikio zaidi, unataka uchumi mkubwa zaidi, njoo uchumi wako tutaubadilisha kwa dua tutakayoianza kuanzia kesho na utaratibu tutakaoupanga. Na kwa wale ndugu zangu ambao wamekuwa wakipiga simu kwenye line za ofisini wanataka kuniona, tayari nimeshafika katika mji wa Geita, na namba za simu hizi nitakazozitaja hapa unaweza kuzipiga kwa kuniona private, naomba uziandike. Namba za simu hizi ninazozitaja hapa unaweza kuzipiga na ukapata fursa ya kuniona private, hizi namba nitakazotaja. Lakini kesho moja vitu tutakavyofanya hapa uwanjani kwa watu wote watakaokuja, kesho tutawaadhibu maadui zetu hapa hapa kupitia asbabi maalum. Sasa kitafanyika nini? We beba maji alafu njoo hapa uje uone maajabu yatakayotokea kesho baada ya dua.
Wallahi, wale wenye makorokoro mwilini, wenye mavitu mabaya, sijui una mashetani yanapandaga, sijui una madude gani yaligomaga kwenye rukia, ushaenda kwenye maombi kanisani sana, ushaenda kwa waganga, ushapikwa nyungu mpaka umebabuka na ngozi. Naomba nikuhakikishie, kesho utaondoka hapa majini wachafu unawaacha hapa, wewe unaenda nyumbani msafi. Cha msingi tu, kila mwenye tatizo kutoka nyumbani mlete hapa, ila msiwatoe wagonjwa hospitali. Chonde chonde chonde, usimtoe mgonjwa hospitali. Tumeelewana vizuri? Wale waliopo nyumbani waleteni, waliopo hospitali no, waacheni huko mpaka utaratibu utakapoelekezwa kwa wagonjwa hospitali. Tutapanga utaratibu wa kuwapa huduma maalum. Baada ya maelezo haya, ni matumaini yangu kesho kila mmoja atakuwa askari wa mwenzake. Hakikisha kama una mapenzi na ndugu yako, rafiki yako, kipenzi chako, watatu wanne, kesho kila mtu aje angalau na watu watano wengine kawaalika kwenye mkutano huu. Nataka nikuambie siri ya kumsaidia mwenzako, akifanikiwa wewe unafanikiwa mara mbili yake. Kina mama tujitahidi mje wa kutosha, na kina baba tuongeze idadi ya watu mje wa kutosha. Walilala hamdu, kina baba mmekuwa wengi kuliko kina mama. Naona kina baba wengi mnaona namna gani mnasugua lami kwa ugumu wa maisha. Njoo tupunguze dhiki za shida, njoo tukupe njia ya mafanikio. Wallahi mtaondoka siku 7 hizi kutoka katika mji wa Geita na kuacha una mabadiliko katika maisha yako. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Karibu mwenyekiti, uje utoe maelekezo ya mwisho na dua fupi, alafu inshallah kesho tutaendelea na utaratibu. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, naomba kwanza fungua simu yako nikutajie namba hii ya simu ambayo wakati mwingine ukiwa na tatizo lolote utamhitajia Alhaji Dr. Sulle unaweza kuipata. Naomba fungua simu yako kwa dakika moja ili nimkaribishe Sheikh Mustafa aweze.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.